Na viongozi wa jeshi la polisi wakiwemo wakaguzi pamoja na kamishna, lengo na madhumuni, ndugu zangu, mpaka polisi akaacha ofisi akaja kanisani kwenye makundi tofauti kuongea, ina maana kuna vitu ambavyo wameviona, lakini kubwa ambalo watakuja kuongea wao, lakini kubwa ambalo naomba sana kwetu kama Wakristo, wazazi, walezi, tuwe makini sana na malezi ya watoto wetu. Tuwe na muda wa kuangalia watoto, tusiwachie wadada peke yake. Jenga tabia ya kumwogesha mtoto wako, kumchunguza mtoto wako. Lakini pia tusiwafanyie ukatili watoto. Inawezekana we unaishi na mtoto ambaye we ni mama wa kambo, mtoto yule umpi chakula, unampiga, unamfinya. Kumbuka kuna siku moja na wewe utalala. Fikiria kabla hujamfanyia yule mtoto wako ukatili, yule ambaye ni wa mwenzako, siku wewe umefariki, alafu hebu vaa vile viatu kwamba mwanangu ndio anafanyiwa hivyo. Kwa hiyo tujitahidi tusiwafanyie vitendo vya kikatili, mtoto wa mwenzako ni wako. Baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe Inspector Christopher kwa ajili ya ule ujumbe ambao wamekuja nao. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema kila wakati. Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Christopher Newton Mwambona, ni msaidizi wa mkuu wa ushirikishwaji wa jamii kwa mkoa wa polisi Kinondoni, ambaye tuko naye pale, lakini tuna machache ya kuongea kama jeshi la polisi. Kabla ya yote, naomba tukumbushane mamlaka ya jumla ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi tuna mamlaka ya jumla makuu manne. Moja ni kulinda haki za msingi za watu wote, lakini pili ni kulinda raia na mali zao, na tatu kusimamia sheria za nchi zisivunjwe, nne kudumisha amani ya nchi. Sasa tunapozungumzia ushirikishwaji wa jamii, tafsiri yake, mimi kama askari polisi au jeshi la polisi, wewe jamii au raia, tushirikiane kwa pamoja katika swala zima la ulinzi na usalama. Na hili swala la ulinzi na usalama, umuhimu wake katika jamii, kwanza unaondoa hofu. Wananchi wakishajua kwamba katika jamii wanaoishi kuna ulinzi, wananchi wanakuwa na amani, hamna hofu. Lakini ulinzi shirikishi unatusaidia kutambua mbinu mbalimbali za kuzuia uhalifu. Lakini pia polisi jamii pia inatusaidia kubaini viashiria vya uhalifu kabla uhalifu haujatendeka. Sasa ni kwa nini jeshi la polisi limeamua kuishirikisha jamii katika swala zima la ulinzi na usalama? Ukienda kwenye katiba ya nchi ambayo ndio sheria yetu mama, ibara ya 28 imetamka kwamba swala zima la ulinzi na usalama ni la kila raia wa Tanzania. Kwa hiyo kama katiba imetamka, hatuna budi kukwepa. Tunasema kwamba hawa wahalifu tunaishi nao mtaani. Kwa hiyo tukiwashirikisha nyie, inakuwa ni rahisi kutoa taarifa mnapoona uhalifu unataka kutendeka au uhalifu umetendeka. Kwa hiyo tukiwashirikisha nyinyi, inakuwa ni rahisi kutoa taarifa pale mnapoona kuna viashiria vya uhalifu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Bwana ni mwema kila wakati. Basi Afande Mariamu, nakukaribisha uweze kuelezea kidogo kiutendaji imekaaje katika masuala ya dawa.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Mariam Lukuvi. Niko dawati la jinsia na wanawake na watoto mkoa wa kipolisi Kinondoni. Mwenzangu ameongelea mambo mengi, karibia yote, hata ambayo nilikuwa nije niyaongelee ameshaupiga mwingi. Lakini tunapoongelea ukatili wa kijinsia, hasa makosa ambayo sisi tunayapokea vituoni, mengi ni dhidi ya wanawake na watoto. Wanaume wapo, lakini ni kwa asilimia ndogo sana. Na haya masuala yamekuwa ni mengi, hizi kesi zimekuwa ni nyingi mpaka nadhani nyinyi mnashangaa kwa nini tuko hapa kanisani. Kutokana na kazi niliyoichagua, sikutegemea hata siku moja nitasimama kwenye altare niongelee chochote kutokana na kazi yangu, lakini mnashangaa kwa nini polisi tuko hapa. Haya mambo yamekuwa ni mengi, ni kesi nyingi mpaka tumekuja hapa kwamba na sisi tumeona Control tu kwa ile sheria imekuwa ni ngumu, labda tupate msaada wa kiroho, kwa sababu wanaofanya haya ni miongoni mwa jamii na wengine ni waumini. Kwa hiyo tumekuja ili mpate ile elimu, lakini pia kiroho muwasaidie na wengine wanaofanya hivyo vitendo. Karibuni kwa kesi yoyote, dawati la jinsia la mkoa wa Kinondoni hapa polisi Oysterbay, unaweza kuja pale na tukakupa huduma. Unaweza kuja ukaniulizia mimi na nitakupeleka sehemu sahihi, au ukifika pale ukisema tu unataka niende dawati, utaona wako sahihi, na ni watu ambao wamekuwa trained, wanafikika, na tumeamua wavae civilian ili ukifika usiogope, maana huwa tunatisha na haya mavazi, ili ukifika usiogope, ujisikie vizuri, uelezee shida unayoipitia ama anayoipitia jirani yako. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.
Mbele yenu naitwa Kamishna msaidizi wa polisi, naitwa Wendo, ni mkuu wa ushirikishaji wa jamii mkoa wa Kinondoni. Kwanza kabisa tunaomba radhi kwa kuwaingilia kwenye muda wenu wa ibada, lakini ujumbe ambao umeupata utawasaidia sana. Umeandaa pesa zako kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya ada. Unafika nyumbani zile pesa zimeibiwa. Hiyo ni kero sana. Lakini vile vile unaelekea nyumbani sasa baada ya kumaliza ibada, unaongea na simu, mtu nyuma yako anakuja kuchukua simu yako. Hiyo ni kero sana. Mkuu wa jeshi letu nchini Afande Camillus Wambura ameongeza nguvu sana katika kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Sasa hivi kila kata nchini, kila kata kuna askari ambao wana cheo cha nyota moja. Huyo mkaguzi lengo lake kubwa ni kushirikiana na viongozi wa kata pamoja na wananchi ili kuweza kupunguza uhalifu. Mfano, kwenye mkoa wetu wa Kinondoni tuna kata 35, lakini kila kata ina mkaguzi kata ambaye anatusaidia. Lakini vile vile kuna maofisa wa ushirikishaji wa jamii wa wilaya, lakini vile vile sasa hivi kuna makamishna kama mimi mnavyoniona, nilikuwa kamishna wa ushirikishaji wa jamii wa mkoa wa Kinondoni. Tushirikiane katika masuala yote ya ulinzi. Ulinzi, sehemu isipokuwa na ulinzi ni kero. Wezi wanakera, ukiibiwa wanakurudisha nyuma katika maendeleo yako. Kwa hiyo naombeni sasa tushirikiane, shirikianeni na wale wakaguzi kata walioko kwenye kata zenu.
Basi watakuwa kwenye ofisi ya makatekista kwa muda mfupi kwa wale ambao wanahitaji kuwaona. Asante.